Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya rapa maarufu kutoka nchini Marekani Jahseh Dwayne Onfroy ambaye anafahamika kwa jina la XXXTentacion amefariki dunia kwa kupigwa risasi mjini Florida nchini Marekani. Kwa mujibu wa jeshi la polisi limesema kuwa XXXTentacion mwenye umri wa miaka 20 ameuawa kwenye maeneo ya Broward County mjini humo Jumatatu hii baada ya kuvamiwa akiwa kwenye gari lake akiwa ametoka kwenye duka la pikipiki. Akiongea na shirika la habari la CNN, afisa habari wa jeshi la polisi Sheriff Kayla amesema watu wawili waliovalia mavazi ya rangi ya giza walimvamia msanii huyo na kumuua hadharani. Rapa huyo Chief Keef amewahi kushika namba 1 kwenye chart za Billboard Hot 200 kupitia albamu yake aliyoiachia Machi 16 mwaka huu 2018, ambapo ndani yake kuna ngoma zinazohit kwa sasa kama Sad na Changes. Ya mastaa mbalimbali kutoka Afrika Mashariki wameonyesha kuguswa na msiba huo, na moja kati ya star ambaye ameonyesha kuguswa zaidi na msiba huo ni rapa Dogo Janja. Hii baada ya kuposti hiyo picha ya XXXTentacion katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe wenye majonzi kidogo. E bwana, Dogo Janja alianza kwa kusema da life fupi sana, pumzika man, akaweka hashtag XXXTentacion na emoji ya masikitiko juu. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa kuwabaini na kuwakamata watu wote ambao wamehusika na tukio hilo. We pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment, I mean comment section juu ya tukio hili la kinyama. E bwana, mimi naitwa Middle Simba, MIDDLE3 Simba Young OG COZ. Usisahau sasa kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa habari zaidi.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.